Karibu sana ndani ya Safari Radio International, Safari YouTube channel. Tunashukuru sana kuwepo kwako na ikumbuke kuwa leo ni siku ya Huduma Day au ile wakati wa Moi Day. Sijui kwa majina kwanza.
Majina naitwa Cornelius Amuko, chairman wa Stage Agency hapa Luanda.
Amuko, siku kama hii chairman wetu unaichukulia vipi siku ya Huduma Day ama Moi Day hapa hivi sasa na ile wakati mwingine, tofauti iko wapi?
Siku kama ya zamani, hii Huduma Day ilikuwa imechukuliwa kama siku ya muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida wa Kenya.
Kabisa.
Saa hizi tungekuwa na mabendera za Kenya zimebandikwa kwa kila maduka, au watu wangekuwa wanaendelea na shughuli saa hizi, tungekuwa na holiday ya kishua. Na saa hizi sasa ionekana hata kama ni holiday. Hii sijui tu kama tunakaa kwa nchi gani sasa kama hii.
Tatizo liko wapi bwana chairman?
Hapana, hii mabadiliko imefanywa vibaya. Saa hizi Kenya ya saa hii hatuoni mwelekeo pale inaelekea.
Unaona ile ilikuwa wakati wa Moi Day, wamebadilisha jina mpaka imekuja Huduma Day. Sasa hata haina umuhimu wote, haileti shangwe yoyote, ni holiday ndio, lakini sasa kila mtu yuko tu shughuli yake. Maybe tu kwa kidogo tu ile wakati wa Moi ulikuweko, kuna vitu vingi sana vilikuwa vinatendeka na vilikuwa vitu vizuri sana watu walipenda. Maybe tu kutajia tu kwa wananchi.
Kama zamani pilika za pale na pale zilikuwa nyingi. Kama tuseme siku ya leo wasafiri wangekuwa kwa hii barabara kwa wingi. Sauri wanaenda holiday mahali fulani, wengine wanaenda mahali fulani kwa shughuli za sherehe. Saa hii mimi sioni kama kuna kitu inaendelea kama sherehe ile ilikuwa ya zamani. Hii imepunguka pakubwa sana.
Tuseme kulikuwa na maziwa ya Nyayo. Unaweza ongelea ni kuhusiana na hiyo?
Maziwa ya Nyayo. Ai, maziwa ya Nyayo ilikuwa inafaidi kila Mkenya. Tena tuseme tu kila Mkenya alikuwa anapata kitu chake cha siku kwa njia mzuri sana. Hata saa hizi unaona vile gharama ya maisha imepanda juu.
Kabisa.
Saa hizi hata kitu, yani kipato cha mfuko hakuna. Saa hizi mtu akipata pesa unapeleka kwa unga, unapeleka kwa sukari. Yaani maisha tu imekuwa mazito. Mafuta iko juu, bei nauli iko juu. Saa hizi hata huwezi kukua na nini vile unaweza pumzika.
Maybe tu wazo lako kwa serikali na kwa Vihiga na wana Luanda, maybe tu wazo lako wajiweke vipi siku hii ya huduma, wafanye nini sababu uchumi ni mbaya.
Hii siku ya huduma inataka iletwe sura yake kabisa kamili, ndio watu wajue kweli siku ya leo kama siku ya leo ni holiday. Sasa hizi haionekani hata kama ni holiday. Ukiuliza mtu hapa ni holiday, mtu anakuambia sijui kama ni holiday ama ni nini. Anaona tu ni siku kama ya kawaida.
Kawaida.
Kitu tu kikubwa serikali ifanye, ijaribu kupunguza maisha. Gharama ya maisha imeenda juu sana. Ipunguze gharama ya maisha ili mwananchi wa kawaida naye ajisikie yako kwa Kenya.
Kabisa kabisa.
Saa hizi unaona kama tunaonekana kama sisi ni wakimbizi katika nchi hii.
Kabisa.
Yeah.
Bwana Amuko au chairman wetu, tunashukuru sana kuwepo kwako kwa muda kidogo ambao umetupea siku hii ya Huduma Day, lakini kwa wengi itabaki tu kuwa fumbo siku ya Huduma Day, na kwa watu wengine maybe wale ambao walikuwa wakati enzi za Moi ndio watakuwa wanaelewa Huduma Day ni nini, na maybe tu kidogo tu kuna tofauti kati ya hii generation na ile generation ilipita kulingana na heshima na maisha na venye mtu anajiweka kivyake yeye na kifamilia. Inasemekana kuwa watu pale pale nyuma, watu ambao walikuwa wanaishi kwa heshima na shughuli nzuri sana na tadma, lakini kwa saizi heshima imepotea, kila kitu sijui hapo unaweza ongelea nini?
Mafuta iko juu, bei ya vyakula iko juu, sukari iko juu, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Unaona? So hii imebaki kuwa kama historia, imekuwa kama story. Wakati wa zamani tulikuwa hivi na saa hii hakuna. So tungefanya nini sisi? Sisi tunasema tu serikali punguze tu gharama ya maisha ili mwananchi wa kawaida ajisikie.
Ajisikie.
Hiyo tu ndio wazo langu.
Sawa sawa, tunasema asante na shukrani sana kwa kutupa nafasi yako na muda wako ndani ya Safari Radio International Live. Tunasema hongera, tutakuwa tukizidi kuwasiliana nawe moja kwa moja kuhusiana na mambo mengine ya kazi, kazini, kazi mashinani. Tunasema asante na hongera kwa siku ya Huduma Day. Asante sana Bwana Amuko. Nashukuru tena sana.